Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja na somo linalosema faida ya kumshukuru Mungu. Kwenye somo ambalo Aloisi alikuwa anafundisha, alijenga msingi wa sababu zinazotufanya tumshukuru Mungu. Nami nikaona niendeleze katika msingi aliyoujenga kwamba ipo faida katika kumshukuru Mungu. Inawezekana haujajua kwamba ipo faida katika kumshukuru Mungu, ndio maana unajisikia uzito au wakati mwingine unaona hauna kitu cha kumshukuru Mungu. Lakini ukweli Mungu anafanya mambo makubwa na mengi sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo njia pekee ambayo tunaweza kumshukuru ni kumwambia asante. Lakini katika kusema asante zipo faida. Na asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia faida ambazo tunazipata kwa kumshukuru Mungu. Kwenye hichi kifungu tunaona hawa wakoma 10 wote walimlilia Mungu, Mungu akaitikia, akawaonea huruma, akaamua kuwaponya, akawapa maelekezo. Hakuwaponya pale pale, aliwapa maelekezo ya kwamba nendeni mkajionyeshe. Lakini walipokuwa njiani wakienda, wakajiona kwamba wamekwisha kupona. Katika wale 10 wote ambao walipata neema ya kupona, tunaona ni mmoja tu ambaye ni Msamaria ndiye alirudi tena kwa Yesu, akaja akaanguka kifudifudi, akamshukuru kwa kumponya. Tukiangalia katika hii mistari, kitu ambacho tunatoka nacho kikubwa ni kwamba shukrani, tuna faida mojawapo ya shukrani ni kwamba inafungua mlango wa Mungu kufanya zaidi kwa ajili yako. Wale wote walikuwa wamepona na walipokea uponyaji wote kwa pamoja, lakini tunaona huyu mmoja ambaye alichukua hatua ya kurudi kwa Yesu na kumshukuru, anamwambia kwenye ule mstari wa 19 ya kwamba inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Biblia ya Kiingereza nadhani inasema vizuri kwamba yani he make him whole. Kuna vitu vingine kwenye ule uponyaji wa kwanza hakuvipokea, lakini aliporudi kwa mara ya pili kumwambia Mungu asante, Mungu alifanya kitu cha ziada kwa ajili yake. Wengi tunawajua wakoma. Wakoma ni watu ambao wameharibika ngozi, wamekatika vidole, wamekatika mikono, yani wanatisha kwa ufupi wake. Lakini inawezekana wote wale walipona, ngozi zao zilirudi vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo hayakuwa vile ambavyo yalikuwa kama ambavyo binadamu anatakiwa kuwa anapozaliwa na wewe jinsi ulivyo. Lakini kwa kurudi kwake kwa Mungu, kwa Yesu na kumwambia asante, inawezekana kabisa vidole vilirudi vikawa vizima kabisa, miguu yake ikarudi ikawa ina vidole vyake kama inavyotakiwa, yani kila kitu kikawa sawa sawa na vile ambavyo kinapaswa kuwa. Kwa hiyo nataka kukuambia na wewe asubuhi ya leo, utakapomshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo ameyatenda kwako ndani ya 2023, kuna mambo mengine ambayo Mungu atafungua milango kwayo. Inawezekana wewe ni mfanyakazi, umefanya kazi kwa muda mrefu, haujapata promotion, lakini utakapokuja mbele za Mungu, tunapokwenda kumaliza mwaka huu na kumwambia Mungu asante kwa kunipa tu kazi ambayo ninayo na uhakika wa kupata mshahara kila siku, utamuona Mungu akifungua milango ya promotion kwa ajili yako. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara yako na biashara yako yumkini haiendi vizuri kama ambavyo ungetamani iende, lakini utakapokuja mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya neema ya kunipa mtaji tu wa kuweza kufanya biashara na kunipa hiki kidogo ninachokifanya, Mungu anaweza kafungua mlango wa wateja wengi, sio kwa ajili ya hapa Dar es Salaam tu, ukafanya hata mikoa mingine na hata nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani faida ya shukrani mojawapo ni kwamba inafungua milango. Na faida ya pili ni kwamba shukrani inaleta maongezeko. Unapomshukuru Mungu, Mungu anafanya zaidi. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu ameziachilia katika maisha yako ndani ya mwaka huu wa 2023. Lakini kama utakaa kimya, hautamwambia Mungu asante, yumkini unaweza ukabaki katika hiyo hali hiyo hiyo ulionayo 2024. Usione hatua nyingine zinaongezeka kwako.
Lakini utakapokwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo umenifanyia ndani ya 2024, utamuona Mungu akiachilia maongezeko kwa kiasi kikubwa. Hali yako utaiona inabadilika, hautakuwa kama vile ulivyokuwa 2023. Tunaweza kuliona hilo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 11 pamoja na Mathayo sura ya 15 mstari wa 36. Wote tunaijua habari hii ya mikate pamoja na samaki. Tunaona Yesu alikuwa na makutano, amekaa na makutano kwa muda mrefu, akaona kwamba sasa makutano wanasikia njaa, ingekuwa ni vizuri wangepata kitu kwa ajili ya kula. Kwa wale wanaoandika ni Yohana 6 mstari wa 11 na Mathayo 15 mstari wa 36 mpaka wa 38. Utayakuta hayo. Na akawauliza wanafunzi wake, kuna nini chochote kile tunachoweza kuwapa hawa watu? Kwenye ile Yohana sura ya 6 mstari wa 11 akaambiwa kwamba kuna mikate 7, kuna mikate 5 na samaki wawili. Wakamwambia hiki ni nini mikate 5 na samaki wawili kwa idadi ya watu walioko mahali hapa? Lakini Yesu akawaambia wavilete. Walivyovileta, Yesu akavipokea, akaviinua, akamshukuru Mungu. Na baada ya kumshukuru Mungu, kilipatikana chakula watu wote waliokuwepo mahali pale mpaka wakasaza. Na kwenye ile Mathayo pia 15:36 mpaka 38 kulikuwa na mikate 7 na samaki wachache. Lakini Yesu alipomshukuru Mungu kwa ajili ya hao samaki na hiyo mikate, iliachiliwa ongezeko kubwa la samaki na mikate, ikaweza kulisha watu zaidi ya 4,000, tunaambiwa kwenye Biblia, wakiwemo yani ukiondoa wanawake pamoja na watoto. Na siku zote tunajua wanawake na wanawake huwa wanakuwa wengi kwenye mikutano ya Injili. Kwamba ukienda kwenye mkutano wote wa Injili lazima uwakute wanawake wengi. Kwa maana hiyo tunaweza kusema watu waliokula hapa wanaweza wakawa hata 1,000 labda ukiweka wanawake na watoto. Lakini ongezeko ambalo lilipatikana ni kwa sababu Yesu alimshukuru Mungu kwa kile kichache ambacho kilikuwepo mahali pale. Kwa hiyo nataka nikutie moyo na wewe asubuhi ya leo, katika yale madogo unayoyaona Mungu ameyafanya kwa ajili yako kwa mwaka 2023, chukua hatua ya imani, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa 1, 2, 3 ambayo umeyafanya kwa ajili yangu ndani ya 2023. Na utakapomshukuru Mungu kwa ajili ya yale unayoona kama ni madogo, utaona maongezeko makubwa ambayo Mungu atakwenda kuyafanya kwa ajili yako. Utaona unapiga hatua kwenda mahali pengine pale ambapo Mungu amepakusudia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine ambayo tunaiona katika kumshukuru Mungu ni kwamba tunapomshukuru Mungu tunapata nafasi ya kuwajulisha watu wengine matendo makuu ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Pale unapochukua hatua ya imani ya kupita mbele ya watu au kukutana na watu wachache au mtu mmoja, ukamwelezea, ukampa ushuhuda wako wa kile ambacho Bwana amefanya kwa ajili yako, unatoa nafasi ya yeye pia kujua yupo Mungu anayefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wapo lakini hawajui hata afanye nini ili aweze kupata kitu au kuwa yule ambaye anatamani kuwa. Lakini kupitia ushuhuda wako ambao utautoa, utajenga maisha ya mtu mwingine, utainua kiwango cha imani cha mtu mwingine. Atajua kwamba kumbe yupo Mungu anayefanya, yupo Mungu ambaye anatimiza ahadi zake, na Mungu ambaye ni mwaminifu. Atajua huyu Mungu ambaye ninamtumikia ni Mungu mwaminifu, kwamba hata na mimi nikisimama kwa uaminifu katika njia zake nitamuona Mungu akinikumbuka, akifanya kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hili tunaweza kuliona kwenye kitabu cha Zaburi ya 105 mstari wa kwanza. Fungua Zaburi ya 105 mstari wa kwanza. Unaweza ukaliona hilo. Zaburi ya 105 mstari wa kwanza.
Mwaipopo, kama umefika unaweza ukatusomea 105 mstari wa kwanza.
Amina. Zaburi 105 mstari wa kwanza inasema, haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtunga Zaburi anasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu wengine matendo yake. Unapowajulisha watu wengine matendo yake, kuna faida ambayo katika ulimwengu wa roho unaipata wewe ambaye umetumika kwa namna moja au nyingine kuinua kiwango cha imani cha huyu mtu mwingine. Atakaposimama, atakapoweza kuamini na kuamua kumfuata Yesu na kumwamini na kumtegemea yeye, wewe pia utakuwa umefanyika kuwa sehemu ya yeye kuwa karibu na Yesu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo faida nyingine pia tunapomshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu, siku zote shetani anachanganyikiwa, anavurugwa, yani haelewi kwamba inakuwaje huyu mtu anamshukuru Mungu. Tumejifunza ya kwamba inatupasa kumshukuru Mungu kwa makubwa na hata kwa madogo. Na Loisa ilituambia kwamba tumshukuru hata kama tumefanikiwa au hatujafanikiwa. Sisi tunachotakiwa kumshukuru Mungu. Na ukisoma kwenye ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inatuambia ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo, kwa maana hayo yote ni mapenzi yake, ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Mungu linaposema katika kila jambo, ina maana katika mazuri na katika mabaya, tunapopata na tunapokosa, tunao wajibu wa kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante, kwa kuwa hata kama nimekosa, najua wewe Mungu unashughulika na mambo yangu. Ninajua upo, kesho utakwenda kufanya kwa ajili yangu. Ninajua kwamba kuna neema unakwenda kuiachilia kwa ajili ya maisha yangu. Wewe uliyeruhusu, kuna jambo unakwenda kufanya. Hii sio jambo rahisi kumshukuru Mungu pale ambapo unapita katika changamoto. Inakuwa tunasema sio jambo rahisi, ni watu wachache ambao wana imani kubwa kwa Mungu ndio wanaoweza kufanya jambo hili. Tunaweza kumwangalia Ayubu. Ukimwangalia Ayubu kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 21b, wote tunajua habari za Ayubu kwamba Ayubu alikuwa ni mtu ambaye Mungu anajivunia, kwamba hata shetani alivyotoka kutembea huko alivyokutana naye alimuuliza, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia ndio, nimemuona. Na shetani akamwomba ruhusa, Mungu akamjaribu Ayubu. Na tunaona Ayubu alianza kupoteza vyote alivyo navyo kimoja baada ya kingine. Lakini tunamuona Ayubu pamoja na kupoteza vyote alivyokuwa navyo, bado hakumkufuru Mungu. Bado alimshukuru Mungu. Alipata neema ya kusema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake litukuzwe. Kwamba amepoteza, akapoteza watoto, akapoteza mifugo, akapoteza kila alichokuwa nacho. Lakini bado aliweza kwenda mbele za Mungu na kumshukuru, kumwambia Mungu, wewe ndio uliyenipa, wewe umechukua, bado ninaendelea kukutukuza. Tunaona shetani baada ya kuliona hilo alichanganyikiwa, alitegemea kabisa Ayubu, kumbe alitegemea Ayubu alikuwa anampenda Mungu kwa sababu alikuwa na vitu. Lakini akagundua kwamba Ayubu hata sasa hana kitu, lakini bado ameweza kumshukuru Mungu. Na akaenda akaona hapana, nirudi tena kwa Mungu. Akamwambia Mungu, unadhani Ayubu anakupenda kiasi hicho? Nipe nafasi niguse mwili wake. Nikiugusa tu mwili wake utamsikia, atakukufuru. Lakini tunaona hata aliporudi mara ya pili kwenye ile sura ya pili, ukiangalia kwenye ile sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10, kama unaandika unaweza kuandika, naona muda sio rafiki sana, ndio maana kurudi kusoma inakuwa ngumu, lakini andika, utakwenda kusoma nyumbani kwa wakati wako. Kwamba hata aliporudi mara ya pili, Ayubu akapigwa majipu mwili mzima, akawa anakaa chini kwenye mavumbi. Tunaambiwa alikuwa anakaa kwenye mavumbi, anachukua kigae anajikuna, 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 anajikuna. Lakini bado pamoja na hayo yote Ayubu aliendelea kumshikilia Mungu. Hakutenda dhambi, hakumkufuru Mungu. Hata pale mkewe alipomwambia bado unaendelea tu kumwamini huyu, sio mkufuru ufe. Lakini tunamuona akimkemea kwamba siwezi kufanya hivyo, tupate tu mema na mabaya yawapate watu gani? Hiyo yote inatuonyesha ni jinsi gani ambavyo shetani alikuwa anahangaika. Shetani siku zote anategemea tunapopita kwenye changamoto au tunapopita katika magumu, anachotaka kukiona tukikifanya ni kwamba tufike mahali tumwache Mungu. Tumwache Mungu. Lengo lake ni kutufarakanisha na Mungu. Na pia kitu kingine ambacho anatamani kukiona kikitokea shetani anapoachilia mabaya yanapotokea kwetu, anatamani kuona tunasahau ule wema na matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya katika maisha yetu. Tunaanza kung'ang'ania kuangalia hili moja tu ambalo tunalipitia. Tunaangalia hii changamoto moja ambayo tunaipitia. Lakini pale tunapoamua kusimama na Mungu tunamvuruga. Kwa hiyo ni faida kubwa kumtesa shetani na wewe. Badala ya shetani kukufarakanisha na Mungu, unaporudi mbele ya Mungu na kumwambia Mungu asante, hata katika haya ninayoyapitia bado wewe Mungu ni mwema. Hata katika kutokuwa nako ambako ninapitia, katika uhaba na uchache na ukwasi ambao ninaupitia, bado wewe Mungu ni mwema. Shetani anachanganyikiwa na Mungu anafurahi, tunamrudishia yeye utukufu, anaguswa kufanya mambo mengine kwa ajili yetu. Kwa kuwa tunamuona Ayubu, baada ya yote tunaona Ayubu alirejeshewa maradufu ya vile ambavyo alikuwa navyo. Alirejeshewa watoto wazuri kuliko wale aliokuwa nao mwanzo. Alirejeshewa mali nyingi kuliko zile alizokuwa nazo mwanzo. Kwa hiyo ipo faida ya wewe kumshukuru Mungu. Hata kama unapita katika changamoto, inawezekana 2023 haikuwa rahisi kwako au haikuwa rahisi kwangu, lakini hiyo sio sababu ya mimi kutokumshukuru Mungu. Nitakapomshukuru Mungu, Mungu ataona jinsi ninavyomwamini, jinsi ninavyoujua uaminifu wake, atafanya kitu kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya tano ni pale tunapomshukuru Mungu tunapata nguvu isiyo ya kawaida ya kukabiliana na changamoto katika maisha yetu. Kuna nguvu ambayo Mungu anaiachilia kwa ajili yetu ya kukabiliana na changamoto pale tunapokwenda mbele zake na kumshukuru. Hii tunaweza kuiona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Wote tunajua habari ya Paulo na Sila, kwamba Paulo na Sila walikuwa ni watumishi wa Mungu na walikuwa wako kwenye kuifanya kazi ya Mungu. Walikutana na binti ambaye mabwana zake walikuwa wanamtumia, alikuwa na pepo la utambuzi, mabwana zake walikuwa wakimtumia kupata pesa kwa kupitia yule binti. Wao walipomwombea na yale mapepo yakatoka, wale bwana zake wakaona wamemharibia biashara yao, kwamba sasa wanakwenda kupata hasara. Wakaamua kwa hila kuwakamata na kuwaburuza na kuwasingizia kwamba wanasema maneno ya kukashfu, wakajikuta wametupwa gerezani. Lakini hata ndani ya gereza tunawaona bado Paulo pamoja na Sila waliweza kupata muda wa kukaa na kuanza kumsifu Mungu ndani ya gereza. Unaweza ukapata picha wewe, mtu anapokusingizia jambo ni jinsi gani ambavyo unaumia na unakuwa na hasira. Na ukizingatia kwamba walikuwa katika kumtumikia Mungu, wangeweza kuanza hata kujiuliza, hivi huyu Mungu yaani ameruhusuje sasa? Yaani sisi katikati ya kumtumikia huku, alafu tena ameachilia sisi tuburuzwe gerezani. Ameachilia sisi sasa hivi hapa hatujui hatima yetu itakuwa ni nini. Lakini kwa sababu walimjua Mungu, waliujua uaminifu wake, bado waliendelea kuimba pamoja na kusifu ndani ya gereza. Katika kuendelea kuimba na kusifu ndani ya gereza, tunaona milango, tetemeko likatokea. Tetemeko lilipotokea, milango ya gereza ikafunguliwa. Malaika akaingia akawatoa.
Kwa hiyo nikutie moyo na wewe asubuhi ya leo au mchana wa leo. Yumkini unapita katika changamoto ambayo unaona kama vile Mungu hayupo au Mungu amekuacha. Hiyo sio sababu ya kutokwenda mbele za Mungu kumshukuru kwa ajili ya 2023. Hiyo ni nafasi nzuri sana ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante, kwamba pamoja na changamoto ninazozipitia ninajua wewe Mungu bado ni mwema. Umefanya haujafanya, wewe ni mwema kwangu. Wewe ni mwaminifu kwangu. Ninajua wewe ni Mungu unayefanya kila jambo kwa wakati na unafanya kwa kusudi. Nami ninaungoja wakati wangu. Ninajua wakati wangu wa kunitendea upo. Ninajua Mungu wakati wangu ukifika utakwenda kufanya kwa ajili yangu. Na utakapokwenda mbele za Mungu kumshukuru kwa namna hiyo, utaona Mungu anakupa nguvu ya kuweza kupita. Itafika wakati lile unalolipitia ambalo limekuwa mwiba kwako, limekuwa ni mshale ambao unaumiza na kuuchoma moyo wako, litaondoka. Litaondoka kwa sababu nguvu ya Mungu ameiachilia ndani yako pale ambapo umekwenda mbele yake kwa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ipo faida nyingine katika kumshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea, Mungu anaachilia amani katika maisha yetu. Mungu anaachilia amani katika maisha yetu. Ukisoma kwenye ile Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomshukuru Mungu katikati ya changamoto, tumeona Mungu anaachilia nguvu ndani yako. Nguvu ya kuendelea mbele badala ya kurudi nyuma. Nguvu ya kuendelea kumwamini na kumtegemea hata katika upungufu, uchache na changamoto unayoipitia. Mungu anaiachilia ndani yako. Mungu akiiachilia hiyo nguvu ndani yako, ina maana hautasema yani leo sijalala kabisa. Si ndio huwa tunasema hivyo? Kwamba unaamka asubuhi, unategemea uamke asubuhi ukiwa uko fresh. Tunasema muda wa kulala ni muda wa mapumziko. Lakini wewe unaamka ukiwa umechoka. Yaani mtu akikutazama anasema, vipi mbona nakuona kama haujakaa vizuri? Unaambia bwana, yani leo sijalala. Umewahi kusikia mtu hajafumba jicho? Basi mimi sijafumba jicho siku ya leo. Kwa nini haujafumba? Unaanza kumuelezea ile changamoto ambayo unaipitia ambayo inakukosesha usingizi. Lakini utakapokwenda mbele za Mungu kumshukuru, kama alivyosema hapo kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, na haja zetu na zijulikane na Mungu. Ukamshukuru Mungu hata katika ile ile changamoto unayoipitia. Ukamshukuru Mungu hata katika ile lile gumu unalolipitia. Amani ya Mungu itakufunika. Kwa hiyo ipo faida kumshukuru Mungu hata katika hali ambayo ya msitofahamu ambayo unayoipitia. Utakapomshukuru Mungu, Mungu ataachilia amani yake. Inawezekana ni ugonjwa. Daktari amekuambia huu ugonjwa bwana, hapa ulipofikia hakuna dawa. Hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kufanya kukusaidia. Hiyo sio sababu ya wewe tunapomaliza 2023 ukabaki tu mnyonge, umekaa, wenzako wanaomba, wewe unawasikiliza. Manake kama wewe huna cha kushukuru, ina maana utakaa unasikiliza tu wenzako, wenzako wakitiririka, kila mtu anatiririka na yake. Lakini na wewe ukiwa umetiwa nguvu ile ambayo tumeiona Mungu anakupa nguvu ya ajabu ndani yako, ukawa unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu asante, wewe ni mwema. Pamoja na ripoti ya daktari inasema hakuna dawa, kwamba mimi ndo nimefikia mwisho, ninasubiri kufa, lakini Mungu ninajua na kuamini ya kwamba pale msalabani uliyabeba magonjwa yetu yote, nami Mungu ugonjwa huu nauleta msalabani kwako, nikiamini na kujua Mungu kwako upo uponyaji. Wewe ni daktari kuliko daktari mwingine awaye yote. Utamuona Mungu akifanyaje? Akikupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kubaki na kukaa umekuwa mnyonge, chukua hatua ya imani. Shukrani ni jambo la imani.
Simama, mwambie Mungu, asante Mungu, wewe ni mwema. Pamoja na haya ninayoyapitia, hakuna usichokijua. Unajua, unanijua. Yaani neno la Mungu linatuambia kwenye ile Yeremia kwamba alitujua hata kabla hatujatungwa mimba matumboni kwa mama zetu. Anatujua. Wewe Mungu unanijua mimi. Kwa hiyo Mungu, ninakuangalia wewe, ninakuamini wewe, utafanya kwa ajili yangu. Utajikuta unakuwa na amani, unakuwa na utulivu, lakini ni kwa sababu umefanyaje? Umemshukuru Mungu. Kwa hiyo jitie nguvu, jiandae kumshukuru Mungu. Uwe kama yule mmoja ambaye alirudi kumwambia Mungu asante. Inawezekana wanaokuzunguka wanakuambia, sasa wewe mbona mwaka huu umekuwa mbaya sana kwako? Hauna chochote ulichoweza kukifanya ambacho yani ni kinaonekana kwa macho. Kwa sababu binadamu tunapenda siku zote tuone vitu vinavyoonekana kwa macho, si ndio? Kwamba unaona ukianza kuangalia yani maisha yangu kuanzia tarehe 1 Januari mpaka leo tarehe 24 ni yale yale, au yamekuwa mabaya zaidi ya vile yalivyokuwa. Sasa nina lipi la kumshukuru Mungu? Wewe jipange kumshukuru Mungu. Utakapomshukuru Mungu, utamuona Mungu akiachilia amani ndani yako. Ukiwa na amani na utulivu, unaweza kupata akili ya kupata mawazo mapya. Unaweza ukaona vitu vipya vikifanyika. Lakini bila ya kuwa na amani, hafanyaje? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ni pale tunapomshukuru Mungu, tunampa Mungu nafasi ya kutupa neema na kutuheshimisha. Unapokwenda mbele za Mungu kumshukuru, ipo faida kwako. Mungu anaachilia neema yake kwako. Mungu anakuheshimisha. Tunajua kushukuru ni ishara ya unyenyekevu. Unapomshukuru mtu, ina maana unanyenyekea, unaona kila alichokifanya kwako sio staili yako. Lakini unapoamua kutokushukuru, kinyume chake ni kiburi. Kwamba unaona kwamba yani nikisema kiburi naeleweka. Yani ni kiburi. Kama hutaki kushukuru, ina maana wewe ni nini? Una kiburi. Na Mungu anawachukia wenye kiburi. Ukisoma neno la Mungu kwenye ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu kumshukuru ni ishara ya unyenyekevu, na Mungu ataachilia neema. Na tunajua neema ni package ambayo inakuja imebeba vitu vingi ndani yake ambavyo ni vya manufaa na kufaa sana katika maisha yetu ya kila siku. Kila mmoja anahitaji neema ya Mungu. Kuna mtu ambaye hahitaji neema ya Mungu jamani? Kila mtu anahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo utakapoonyesha unyenyekevu wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia asante, Mungu ataachilia neema kwa ajili yako. Na ukisoma kwenye ile Mithali sura ya 29 mstari wa 23, naomba tu uandike alafu utasoma huko nyumbani. Ile sura ya 29 mstari wa 23, neno la Mungu linasema Mungu huwapinga wenye kiburi na wanyenyekevu huwaheshimisha. Je, unataka kuheshimiwa? Sembuse unataka kuheshimiwa tu na binadamu. Watu wengi wanagombana, utasikia ameni nani, amenidharau. Ananidharau mimi, kwani ananilisha? Kwani sijui nini nini na nini? Yaani kila mtu anataka kuheshimika. Je, si zaidi kuheshimika na Mungu jamani? Kuheshimika na Mungu ni jambo ambalo kila mmoja wetu analitamani kuliona likitendeka katika maisha yake. Sasa kama unataka Mungu aachilie neema juu yako na kukuheshimisha mahali pote ulipo, iwe ni kwenye familia yako, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara, iwe kwa watoto wako, iwe kwa ndugu zako, hakikisha unakuwa mtu wa shukrani. Unapomshukuru Mungu, Mungu ataachilia hayo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni baadhi tu. Hizo ni baadhi tu za faida ambazo tunazipata kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Lakini nikatamani tuone pia, mtu anaweza akasema sawa, nimesoma kwenye Somo lililotangulia kwenye WhatsApp, kwa nini nimshukuru Mungu? Nimeona faida za kumshukuru Mungu, lakini ninamshukuruje sasa huyu Mungu? Nitaainisha namna kama 3, 4 za kumshukuru Mungu ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hali yoyote unayoipitia. Sio tu kwa mibaraka. Ni rahisi kushukuru kwa mibaraka, hata kwa hali nyingine zozote ambazo wewe unaziona sio baraka kwako, sio rafiki kwako. Kuna namna ya kwenda kumshukuru Mungu. Namna ya kwanza ya kumshukuru Mungu ni kuchukua hatua ya imani, kutoka na kwenda kuambia wengine matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Unaweza kusema mimi nimepita machangamoto tu, sasa nitamwambia matendo makuu gani? Kulala na kuamka nao ni nani? Ni muujiza, si ndio jamani? Afya njema nayo ni muujiza. Aloisi ameelezea vizuri sana kule kwenye WhatsApp, ukirudi ukasoma. Afya njema nayo ni muujiza, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tangu umeanza Januari, una mke wako mpaka leo hamjaachana, mnapita kwenye changamoto mbalimbali, mnagombana, mnanuniana, wakati mwingine hamsemeshani, lakini bado mpaka leo mko pamoja. Hilo nalo ni jambo la kufanyaje? La kumshukuru Mungu. Watoto wako mpaka leo, baba ukisema fulani njoo, anakuja. Hiyo nayo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna watoto ambao hasikii sauti ya mzazi wake, yaani hata asemeje, hata afanyeje. Kwa hiyo yapo mengi ya kuweza kumshuhudia Mungu kwayo. Kwa hiyo chukua hatua ya imani, nenda kawaambie wengine matendo makuu ambayo Mungu amekufanyia. Utakapowaambia wengine, wapo watakaotiwa moyo kwa yale ambayo umewaambia. Wapo ambao watachukua hatua ya kuamua kuambatana na huyo Mungu wako ambaye amekufanyia wewe. Wapo wengine wataamua kuanza safari ya matumaini ya kumtegemea na kumtumaini Mungu. Kwa hiyo, kwa hiki kitendo tu cha wewe kuamua kutoka na kwenda, kitaleta mambo mengi ambayo yatafanyika katika ulimwengu wa roho, na yote yatakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kama yatakuwa kwa utukufu wa Mungu, kwa nini Mungu asikukumbuke? Atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya pili ambayo unaweza ukamshukuru Mungu ni kuamua kujidhabihu. Nikisema kujidhabihu, nadhani wengi tunaelewa. Kujidhabihu ni pale unapoamua kujitoa wewe mwenyewe binafsi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu. Unajidhabihu kwa kutoa muda wako. Kuna kitu ambacho hakuna mtu anayesema mimi sina, ni muda. Mungu amempa kila mtu muda. Na jinsi Mungu ambavyo hana upendeleo, ameyatoa masaa 24 kwa kila mtu. Kwa hiyo wewe ndani ya haya masaa 24 unaweza ukaamua ukagawa masaa yako, labda ni matatu au ni manne kwa ajili ya Mungu. Kufanya jambo lolote linalogusa moyo wa Mungu. Ni wewe kuamua kwamba labda mimi nitakuwa nawahi kila Jumamosi kanisani, nitakwenda nitafuta vumbi, nitadeki, nitafua vitambaa, nitafanya nini. Hiyo huko ni kujidhabihu, kwa sababu ni muda wako ambao ungeweza kulala. Usimuone mtu anayefanya hizo kazi kama hana kazi. Wakati mwingine tunajitetea sana tukiambiwa kwa habari ya kujidhabihu miili yetu kuweza kufanya kazi ya Mungu, unasema mimi sina nafasi. Unajua mimi muda wangu umebana sana. Au wengine wana nafasi, au wengine wana muda, kazi zao haziwabani, lakini ni swala la ratiba, kujiwekea ratiba, kuona umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa namna hiyo. Hawa watoto wanaopiga vyombo hapa na wanaofanya hapa, wengine ni wanafunzi. Mwanafunzi ukianza kumwangalia kwa haraka haraka, especially sana sana wa chuo, yani ni mtu anayekimbizana na coursework, anakimbizana na deadline, na deadline ya kwamba kila kitu nimepewa labda kazi ya kufanya ndani ya siku 3, hii kazi inatakiwa ikamilike, niwe nimeikusanya.
Ninatakiwa niende darasani, ninatakiwa kwenye group discussion, kwenye majadiliano ya kikundi, ninatakiwa. Anayo kila sababu, na pia anataka atengeneze cheti chake. Mwisho wa siku kila mtu anataka matokeo mazuri, na matokeo mazuri ni pamoja na kuwekeza kwenye muda. Kwamba anaweza kusema mimi bwana nikianza kujichanganya changanya na haya mambo ya sijui mara naambiwa oh mazoezi, oh sijui kufanya nini, nitapoteza mwelekeo wa kuweza kufanya vizuri mwisho wa siku kwenye masomo yangu. Ngoja niache, nisubiri nikimaliza shule ndo nitaanza haya mambo. Kwa hiyo kitendo cha kuamua kuja kufanya hii shughuli wanaoifanya hapa ni kwamba wamejidhabihu. Ni namna ambayo wanapeleka shukrani zao kwa Mungu kwa kipawa na karama ambayo wameiweka ndani yao. Hakuna mtu ambaye hana kipawa, hakuna mtu ambaye hana karama, hakuna mtu Mungu amemuumba mtupu, hana kitu chochote anachoweza kufanya. Mikono amekupa, njoo deki, njoo futa vumbi. Utasema mimi labda kuhubiri siwezi. Tunamuona Aloisi kila wiki, Aloisi anakuja hapa, anabeba lile linani lile, hata kama saa nyingine yuko peke yake, anaingia mtaani kuhubiri. Sio kwamba Aloisi hana kazi, ni ameamua kutoa muda wake kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kumshukuru Mungu ni kuweza kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ni kutoa nguvu zako. Unaweza ukawa unasema mimi sina ujuzi bwana, sina ujuzi wowote. Ningekuwa na ujuzi wa kupiga vyombo hata mimi ningekuja kupiga ngoma kama Alex hapo. Lakini bado Mungu amekupa nguvu, wewe ni mzima. Unaweza ukaja hata kuwa unasaidia kushusha hivi vyombo asubuhi, badala ya hao hao wanaopiga au mchungaji. Mchungaji kabisa anawahi anashusha hivi vitu hapa. Hivi vitu huwa vilali hapa, vinakaa kule kwenye ofisi ya mchungaji. Mchungaji asubuhi ukiwahi hapa unamwona mchungaji kabebeshana na hivyo hizo mashine anashusha hapo, anaanza kuunganisha. Unaona? Hata wewe ungeamua kutoa nguvu zako kwa ajili ya Mungu, ungepanga kwenye ratiba yako. Ni kweli kwamba mimi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi nimebanwa na kazi, lakini unayo Jumapili. Basi Jumapili wahi mapema, huwezi kupiga vyombo, huwezi kudeki mgongo na niuma, sijui kiuno na miguu na nini, siwezi kufanya. Nenda kule, saidia kushusha vyombo, saidia kufuta vumbi hapa. Wafanya usafi wameshafanya, lakini vumbi linakuwepo, futa. Hii utakuwa umetumia nguvu yako na inakuwa ni njia mojawapo ya kumshukuru Mungu. Namna nyingine ambayo unaweza ukafanya hapa hapa katika kujidhabihu pia ni kutoa sadaka, kutumia mali ambazo Mungu amekupa. Utakuta mtu unasema mimi sina hela, sina uwezo, ningekuwa na uwezo ningefanya. Haya, huna pesa sawa, huo uwezo, mali huna, nguvu huna, muda huna, eh? Yaani wewe huna chochote. Unasema Mungu hakunipa karama ya kusimama na kuwaongoza wengine au ya kusema. Hata nguvu tu za kufanya ambazo havihitaji kusema navyo hauna. Kwa hiyo tunapoingia 2024 ni muda pia wa kujitafakari kwamba Mungu, ninataka kukushukuru kwa kujitoa nguvu zangu, kwa kujitoa muda wangu, kwa kujitoa mali zangu, kukushukuru wewe. Na utaziona zile faida ambazo tumezisoma hapa za kufanyaje, za kumshukuru Mungu zikitokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ya tatu ya kumshukuru Mungu ni kwenda kuwaambia, huku tulisema kushuhudia kule ya mwanzo ile kuambia wengine matendo makuu. Sasa tunasema ni kwenda kuwaambia watu wengine habari za Mungu. Na hii ni kubwa kuliko nyingine yote, kwa sababu unapochukua hatua ya kutoka na kwenda kuwaambia watu wengine habari za Mungu ni swala la utii kwa Mungu. Tunajua kwamba neno la Mungu linatuambia kwenye ile Mathayo 28 mstari wa 10, alituambia sisi ni wafuasi wa Kristo, sisi ni wanafunzi, sisi ni watoto wa Mungu. Tumeambiwa nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkawafanye mataifa kuwa wafuasi wangu na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hauwezi kubatiza, anayebatiza ni mchungaji, lakini unaweza kutoka na kwenda. Tulipangiwa utaratibu 2023 wa kwenda kuwashuhudia kushuhudia hii Magomeni kama zone. Ni wangapi ambao walichukua hatua ya imani na kutoka kwenda kuambia wengine? Tena sio maneno mengi, kumwambia tu Yesu anakupenda, anakuwazia mema. Karibu kwenye ibada kanisani. Ni wangapi walifanya? Mwinjilisti kwenye ripoti yake nadhani hata anatilisha huruma, kwa sababu kanisa hili lina watu zaidi ya 100, lakini ambao wametoka kwenda kushuhudia ukadi ambazo ziko pale ni kadi kama za watu, kama kila mmoja kweli angeamua kuchukua hatua na kwenda, tungekuwa hata kama watu wasingekuja. Unajua neno huingia ndani ya mtu kwa kusikia. Unaweza ukasikia leo usifanyie chochote, lakini lile ulilosikia leo baada ya miaka miwili likakuleta kwa Yesu. Lakini neno hilo ulilisikia miaka 3 iliyopita, lakini leo ndo likapata nguvu ndani yako kwamba wakati wake ndo unakuwa umefika. Kwa hiyo wewe usijali, unakwenda unawaambia, wanakubali, wanakataa, hiyo sio kazi yako. Hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Lakini tu je, umekubali kutii amri ya Mungu ya kutoka na kwenda kuambia wengine? Zoni wasipokumbushwa, zoni wanapiga kimya, hawaendi. Tulisahau. Lakini kusahau ni kwa sababu hatukutia maanani hicho tulichoambiwa, hatukufuatilia kwa sababu ndani yetu hatukuona kama kwenda kuambia watu wengine ni jambo la muhimu. Lakini hiyo ni shukrani kubwa sana mbele za Mungu unapokwenda kumwambia mwingine habari za Yesu na kumwambia neno lake, hata la faraja tu. Unaweza kwenda kumwambia mtu ukamkuta ni mgonjwa, ukamwombea, anafarijika. Mwingine anapokea uponyaji, mwingine anapata tu tumaini, mwingine biashara haiendi sawa, ukamtia moyo, ukamwambia muangalie Yesu, Mungu anaweza, yeye aliyekupa biashara hii atakutetea na kukupigania, mwisho wa siku utatoka tu. Yaani hilo neno lako tu linaweza likawa faraja, likamtia nguvu ndani yake. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine pia ya kumshukuru Mungu kwa kufanya jambo hilo. Mungu awabariki wale wote ambao waliweza kutoka 2023 kwenda kushuhudia. Popote pale ulipokuwa ukatoka ukaenda kushuhudia, sio lazima Magomeni, hata kwenye daladala ukakaa na mtu, baada ya kutia stori za Simba na Yanga ukaanza kumwambia habari za Yesu, kwamba Yesu anakupenda na kuwazia mema. Hivyo Mungu akubariki sana na kukumbuka sadaka yako ya muda ulioutoa kwa ajili yake. Na jambo la mwisho la namna ya kumshukuru Mungu katika, sio kwamba nimemaliza yote, yako mengi na wewe utaendelea kufuatilia namna nyingine. Nyingine kutumia mali bado sijaeleza vizuri. Tunaona hivi vyombo hapa ambavyo vipo. Kuna watu wametoa mali zao, pesa zao ili hivi vyombo viweze kufanyaje kuwepo hapa kanisani. Hivi vyombo vikipigwa tunabarikiwa hatubarikiwi? Mbona watu hamtoi sauti jamani? Tunabarikiwa tunaposikia mziki mzuri ukitoka hapa. Lakini hizi ni mali za watu wameweka hapa. Tuliambiwa tuchange, wachache ambao waliweza kunyosha mikono yao wakachanga ili vyombo hivi viweze kununuliwa. Na kwa michango ile tuliyoitoa tusingeweza kununua chombo hata hiki kimoja. Naomba tu mnisamee. Yaani ukweli, kwa sababu mimi nahusika kwa karibu kwa habari ya pesa. Tusingeweza kuwa na chombo hata hiki kimoja. Lakini kuna watu ambao waliamua kumshukuru Mungu kwa kutoa mali zao. Ile pesa ambayo aliipata, badala ya kwenda kuwekeza, labda kanunua mifuko ya simenti, akafyatua matofali. Hata kama uwanja huna, unaweza kuanza kufanya kwa imani, ukafyatua matofali, au ukanunua nguo nzuri ukavaa, au ukafanishi nyumba yako vizuri, ukabadilisha yale makochi yaliyokuwepo umeyaona kwa muda mrefu, yanaweza kawa hajachakaa lakini yamekuchosha kuyaona, ukaona kwa hii pesa ambayo ninayo nibadilishe muonekano hapa ndani kwangu. Akaamua kutoa hiyo sadaka inunue vyombo vya kanisa. Kwa kufanya hivyo amemshukuru Mungu, na sisi pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Tunaposikia mziki mzuri unatoka, tunaposikia kinanda kinapiga sauti nzuri, Tunaposikia waimbaji wakishika maiki zinatoa sauti, kama hii niliyoishika hapa inatoa sauti vizuri, si ndio jamani? Naishika hii maiki badala ya ile mara imekokokokokoko sijui imefanya nini na kwaruza, inatoa sauti iko clear. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya mtu aliyetoa sadaka yake kwa ajili ya kununua hii maiki. Hiyo nayo pia ni namna ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zangu, 2024 Mungu kama kakubariki kwa mali, nguvu, unaona mwili wako ni mdhaifu dhaifu, huwezi kufanya kitu. Haya, ukija muda ratiba imebana, mwajiri anasema mimi ni benka. Benka anasema anafanya kazi mpaka Jumamosi, saa nyingine kama balance haija balance, si ndio nani Nasibu? Kama haujabalansisha hata kama ni Jumamosi utatoka hata saa 6 ya usiku. Lakini lazima hesabu zi balance kwamba mimi sina nafasi, lakini mshahara unapata. Basi toa kidogo kwenye huo mshahara wako, fanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hiyo ni namna pia ya kumfanyaje, ya kumshukuru Mungu. Namna ya mwisho ni kuimba na kusifu. Kwenye kuimba na kusifu tunayatangaza matendo makuu na mema ambayo Mungu ameyafanya kwa ajili yetu. Utakwenda kusoma kwenye Zaburi ya 30 mstari wa 4 kwamba tunapoimba, wakati mwingine mimi yani waga namwambia mume wangu, yani mimi kuna kitu huwa sikifurahii pale muimbishaji anaposema piga makofi, piga makofi, luka, fanya hivi mikono, lakini anasema kwa sababu na yeye kasimama hapa mbele akitutazama sisi, yani anatumia nguvu zake nyingi, anatumia uwezo wote ambao Mungu amempa kuimbisha, lakini akitazama waitikiaji, yani anawaona yani hawapo kabisa. Lakini hii ni kwa sababu yani moyo wa kushukuru ndani yetu haupo. Unakuja hapa lakini unakuja umebeba tu mizigo, hauoni kitu cha kushukuru. Au unaweza kumshangaa mwenzako anaimba, anarukaruka, anacheza, yani hivi naye tena vipi? Lakini kumbe kwa kupitia kuimba unamshukuru Mungu kwa yale matendo makuu ambayo amekutendea. Kwa hiyo ni wasi waimbishaji, saa nyingine sio wang'ang'anize watu kwamba piga makofi. Yaani mtu ambaye moyo wake umejaa shukrani, hata kwa kile kitendo tu cha kuamka asubuhi na akaingia hapa, atapiga makofi tu mwenyewe. Hana haja ya kuhamasishwa piga makofi. Hana haja ya kuhamasishwa cheza, cheza, cheza. Yaani yeye mwenyewe automatic atakuwa anafanyaje? Hata kama hachezi kwa nguvu atakuwa na swing. Kwa sababu ndani yake anajisikia shukrani kwa Mungu kwa kuweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio ambayo ningependa tunani siku ya leo. Lakini kwa kuhitimisha, tunaelekea kwenye Krismasi siku ya kesho. Siku ya kesho ni siku ya Krismasi, ni siku ambayo kila mmoja anayo sababu ya kumshukuru Mungu kwayo. Kwa nini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Krismasi? Ni kwa sababu ya zawadi ya Yesu ambaye amemleta kwenye maisha yetu. Yesu ni zawadi kwa ajili yetu, kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Tumefundishwa hizo wiki mbili zilizopita, na ukiangalia, nitasoma tu kwa ufupi kwenye ile Isaya 9 mstari wa 6, na watoto waliisema hapa kwamba tunaambiwa huyo Yesu alikuja na package, alikuja na kifurushi, alikuja amebeba kifurushi. Kifurushi chake wiki iliyopita Sadoki alitufundisha hapa, akasema neno la Mungu linasema yeye ni mfalme, mfalme wa amani. Zawadi ya amani Yesu amekuja nayo. Tukaambiwa yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kuna nguvu ambayo Yesu amekuja nayo, na hiyo nguvu ameiachilia ndani yako na ndani yangu. Ni mimi na wewe kuitumia hiyo nguvu. Tukaambiwa kwamba yeye ni mshauri wa ajabu. Una lako jambo unaona haliwezekani, haliendi vizuri, piga magoti, mwambie Yesu. Yesu atakwambia nini cha kufanya. Na tukaambiwa yeye ni Emanueli, yani ni Mungu pamoja nasi, kwamba yupo katikati yetu, yupo kutusaidia, yupo kutuvusha, yupo kututia moyo, yupo kutufariji. Unaweza kuona ni zawadi kubwa na nyingi kiasi gani ambazo amezibeba kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo siku ya kesho Ni siku ya kwenda mbele za Mungu kumshukuru tunapokumbuka kuzaliwa kwake. Kumshukuru Mungu kwamba asante kwa zawadi ya mtoto Yesu ambaye umemleta kwenye maisha yetu, ambaye amekuja na baraka ya amani, ambaye amekuja na baraka ya nguvu, ambaye amekuja na ushauri, sio ushauri tu, mshauri wa ajabu. Yaani ushauri wake ni ushauri ambao haugongi mwamba. Kuna ushauri zingine mtu anaweza akakupa lakini zikakutumbukiza shimoni badala ya kukuvusha. Na anameachilia nguvu ndani yangu mimi na wewe. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuja kumshukuru Mungu. Isiwe kwamba siku ya kesho unasema jana nilienda kanisani na leo tena mimi ndio Krismasi yangu leo nimefanyaje? Nimeshaikamilisha. Kesho ni siku ya kuhangaika na makulaji nyumbani, kuandaa, kujipanga, kufanya nini. Yaani hiyo ndio wewe kwako unahesabu ni Krismasi. Lakini Krismasi ni pamoja na kuja kujumuika na jamii ya waaminio, kumshukuru Mungu kwa zawadi ambayo ametupa kupitia Yesu, ikiwepo zawadi kubwa kuliko zote, zawadi ya wokovu, kwa sababu tunajua mwisho wa siku tumeupata wokovu kwa kupitia Yesu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuja mahali hapa na kumshukuru Mungu, na tulitangaziwa kutakuwa na bahasha za shukrani. Jipange kuchukua bahasha ya shukrani. Mshukuru Mungu kwa zawadi ya huyu mtoto Yesu ambaye amemleta kwenye maisha yako na yangu, ambaye amekuja na vitu vizuri kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajipanga siku ya kesho kwamba hawatakosa kuja kanisani? Piga huu, hata kama wageni watakuja 20, waambie wachelewe kuja, kwamba wewe lazima uende kwenye ibada, usali, afu ukirudi nyumbani ndio utaanza mambo ya kupika. Zamilia kufanya hivyo. Usiache kuja kanisani eti kwa sababu unawapikia wageni. Wageni hao wao wameenda kanisani, wamesali, ndio wanakuja kwako. Kwa hiyo na wewe waambieni, jamani, nimewakaribisha, lakini naomba badala ya kuja saa 6 au saa 7 mje kuanzia saa 9. Nitakuwa nimerudi kanisani, nimepika, nimewaandalia kwamba sasa tutafurahia Krismasi kwa pamoja, kila mmoja akiwa ameenda kanisani amepokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yake. Inawezekana ukailisha kuja kesho kanisani, lakini kumbe kesho Mungu ndio alikuwa ameandaa jambo kwa ajili yako. Uwepo wako tu wa kufika mahali hapa, kuna jambo ambalo lingekuwa linakwenda kufanyika kwa ajili ya maisha yako na kukusaidia kwa ajili ya 2024, lakini umepishana nalo kwa sababu ya maandalizi ya chakula huko nyumbani au mwaliko uliopewa. Akamwambia uhai bwana, kumbe yeye kasali usiku. Si unajua kuna makanisa mengine yana ibada za usiku, kwamba amesali usiku yeye ile saa 6 sijui saa ngapi akarudi nyumbani. Kwa hiyo yeye ibada yake ya Krismasi alishamaliza. Wewe hujaenda kusali wala nini, unakimbilia malaji. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kutokufanya kufanya uamuzi mzuri kwa ajili ya Krismasi ambayo ni siku ya kesho. Na mwisho kabisa nataka nikusii na kukuomba ya kwamba amka sasa, anza kusimama kumshukuru Mungu. Chukua hatua za hiari, umshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu amefanyaje, ameyafanya katika maisha yako. Utakapomshukuru utamuona Mungu akifanya zaidi na zaidi kwa ajili yako, kwa ajili ya mwaka 2024. 2024 yako itakuwa ni 2024 ya kung'ara, iliyojaa baraka tele, iliyojaa amani, iliyojaa utulivu, yenye mafanikio. Utamuona Mungu akikupigania na kukutetea, akikuvusha hata pale ambapo akili na mawazo yako na wanaokuzunguka walisema hapa hapa hauchomoki, lakini utachomoka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru. Sante kwa ajili ya neema ambayo Mungu umetupa ya kujifunza mchana wa leo. Tunasema asante kwa kuwa Mungu tunajua ni neema tu ambayo imeruhusu kuweza kujifunza haya tuliyojifunza mchana huu wa leo, na kwamba lipo kusudi lako kwa ajili ya kila mmoja wetu kutukumbusha kwa habari ya kushukuru wewe. Tunayo mengi ambayo umeyafanya katika maisha yetu, madogo kwa makubwa, na hata kuna mengine ambayo sio ambayo tungetamani kukutana nayo, lakini tunapokumbuka ya kwamba umetuambia tukushukuru katika kila jambo, nasi tutakuja mbele zako kukushukuru. Tunasema asante Bwana.
Tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako, asante kwa zawadi ya maisha na uhai ambao Mungu umetupa. Asante kwa zawadi ya familia ambazo umetupa. Tunakushukuru kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya wake zetu, kwa ajili ya watoto wetu, wazazi na wote ambao Mungu umetupa katika maisha haya. Na zaidi sana asante kwa zawadi ya uhai na pumzi. Tunakurudishia wewe sifa, utukufu na shukrani kwa kuwa ni wewe Mungu uliyefanya kwa ajili yetu. Hata tunapojiandaa kwa ajili ya siku ya kesho, siku ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu ili aje kuleta kutukomboa sisi wanadamu ambao tulikuwa tumepotea katika dhambi. Tunasema asante Mungu kwa kuwa ni upendo wa ajabu ambao uliuonyesha kwetu. Nasi Mungu tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya Yesu. Tunaomba zaidi sana Yesu akaingie ndani ya mioyo yetu, akafanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukatembee pamoja naye siku zote za maisha yetu mpaka pale Bwana utakapotuita kurudi kwako, tutakapokuja na kufurahi na wewe milele.